Majina yakiitanwa, wale ambao majina yao hayatakuwa kwenye kitabu cha uzima watapelekwa jehanamu ya moto. Na wewe ambaye uko hai leo, kwa nini upelekwe jehanamu ya moto? Hakuna mjinga wa kiasi hicho wa kuambiwa mapema ya kwamba kuna siku ya kupelekwa jehanamu ya moto, na unaona pumbavu ya mtu inajipeleka tu, inasema hiyo moto iko wapi? Hapana. Kama wewe ni mtu ana akili, unageuka mapema, unasema nimeshasikia na sitaelekea njia hiyo tena. Hebu pigia Yesu makofi kama unapenda hayo. Mimi nasikia niombe pamoja na wewe. Yuko Mungu mwingi katikati yetu. Unaweza songea karibu tu, mahali popote ulipo, songea karibu nikuombee, alafu ninene neno la baraka kwako, alafu nikuelezee utaratibu wa kesho, huje ukiwa umejiandaa, kwa sababu Bwana atakutana na wewe na atakubariki, atakubariki sana. Hebu tusimame mahali popote ulipo. Simama tu mahali popote ulipo. Je, kuna jambo gumu lolote usilo liweza? Je, kuna jambo, kuna jambo, kuna jambo usilo liweza? Je, kuna jambo gumu lolote usilo Ikatosakalabalabala. Kila mmoja tuimbe hiyo wimbo. Kuna jambo usilo liweza? Je, kuna jambo lolote usilo liweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo ekaposaketalelelelebakatalaba Yesu liweza? Je, kuna jambo, kuna jambo Yesu liweza? Je, kuna jambo Yesu silo? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Kama una mwili mwimbie Bwana. Ikazoza kalabalabala tetetele. Yesu silo liweza. Bwana Yesu unayefufua wafu, Bwana Yesu ambaye amenitumia, nikaona macho ya vipofu yanafunguka, nikaona masikio ya watu wasiosikia yanasikia, nikaona watu waliokuwa wamekufa wamerejea na kuwa hai, nikaona ukimwi unaondoka na mwanadamu anakuwa hai tena. Baba, ninakuomba jioni ya leo, weka kwenye anga hii habari za kuaminika. Naomba wapendwa wote wanaonisikiliza wapate kuniamini jioni ya leo, na ili Bwana uwatendee mambo yasiyo ya kawaida, ili ukumbuke jamii zao, ili ukumbuke watoto wao, ili ukumbuke familia zao, ili ukumbuke afya zao, ili miujiza inayohitajika Ndani ya maisha yao itendeke. Kuna watu wanalewa wasiostahili kulewa. Kuna watu ambao wanapitia magumu ambao wametengenezewa na wachawi. Kuna watu ambao wanasumbuka na kulemewa na mizigo mizito sana. Hakuna mtu wa kuwaelewa isipokuwa Bwana unaweza kuwaelewa jioni ya leo. Unanyosha mkono wako katikati yao, unaiona mioyo ambayo imefika mwisho, unawaona watu ambao wana lingine la kufanya, wamefika mwisho wao. Baba, ninakuomba nyosha mkono wako, pitia kwenye maisha ya watu wako hawa. Kuna mtu anaonekana kama anaendelea vizuri, kuna mtu anaonekana amevaa vyema, anaonekana kama vile ni mzuri, lakini jioni ya leo ana vidonda ndani ya moyo wake, kuna mambo mazito yamemlemea. Baba, ninaomba ukamguze kwa jina la Yesu. Kuna mtu amevalia nguo njema, amekaa maisha ambayo inaonekana kwa nje ni mazuri, lakini halali hata kidogo. Analemewa na mizigo ambayo haelewi ataitoa namna gani. Inaomba unyoshe mkono watembelee. Kuna mfanyibiashara katikati yetu ambaye biashara yake inaonekana kama nzuri, lakini ana matatizo ya siri, ana matatizo ambayo hawezi akaelezea mtu yeyote. Inaomba utembelee moyo wake jioni ya leo. Inaomba ushuke katikati yetu Bwana, utende mambo yasiyo ya kawaida, kwa maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Uliangikwa msalabani kwa ajili yetu Bwana, uliangikwa msalabani kwa ajili ya huyu mmoja, uliwekwa msalabani kwa ajili ya mtu ambaye yupo katikati yetu, ambaye ana matatizo, haelewi afanyeje, haelewi aelekee wapi, haelewi apitie njia gani. Baba, ninakuomba jioni ya leo, nyosha mkono wako utende jambo katikati yetu Bwana. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ndiwe Bwana waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Bwana waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Ndiwe, wewe ndiwe Bwana. Kuna mtu ambaye anatembelewa na Yesu. Inua mikono yako kuelekea kwake Bwana. Kuna mtu ambaye Yesu anakutembelea jioni ya leo. Kuna mtu unapitiwa na Bwana jioni ya leo. Yesu anakutembelea jioni hii. Usione kama vile ni jioni ya kawaida. Sio jioni ya kawaida hii. Bwana Yesu anakutembelea katika biashara yako. Yesu anatembea katika nyumba yako. Bwana anakutembelea hata ukiwa unapika. Bwana Yesu anakutembelea. Kuna Mungu kama wewe. Wewe ndiwe Bwana waweza yote, hakuna. Bwana Yesu ananiambia kwamba kuna mtu katikati yetu ambaye amesumbuka. Umekuwa na magonjwa ambayo hayaeleweki. Umepelekwa hospitali, lakini madaktari hawajaelewa magonjwa yako vizuri. Kila wakifikiri wamegundua ugonjwa wako, baadaye unakwenda wanasema sio huo ugonjwa waliokuwa wanatibu. Mahali popote unanisikiliza, Yesu anakutembelea jioni ya leo. Ugonjwa wako unapona siku ya leo, maana ni ugonjwa wa kutengenezwa. Ule sio ugonjwa wa kawaida, ni ugonjwa wa kutengenezwa, na Yesu anakutembelea jioni ya leo. Yesu ni zaidi ya dawa. Hebu nyosheni mikono yenu kuelekea mbinguni, tumwombee huyo mpendwa kwa damu ya Yesu Kristo. Inaachilia neema ya Bwana, inaamuru uponyaji juu ya mwili wako, inalaani kila magonjwa yasiyoeleweka, inayasambaratisha jioni ya leo, inayafyeka kwa upanga wa Bwana, inakufungua kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ambaye umefutwa kazi kwa njia ambayo hauielewi. Hakuna makosa ambayo umefanya, Lakini wamekuachisha kazi. Nasikia Bwana akiniambia kwamba tukuombee jioni ya leo. Mungu aishie milele atakurejesha, atakupatia nafasi mahali ambapo hakufanani kama vile kuna nafasi yako. Atakupatia jambo la kufanya, ingawaje umefika mwisho wako, ukaribu kufungiwa nyumba yako, lakini Bwana atakurejesha. Wale wanaokucheka usiwaangalie, manake yupo Mungu ambaye kilio chako amekisikia na atageuza kilio kuwa furaha, atageuza kilio chako kikawe furaha kubwa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya huyo mpendwa, umenyoosha mkono wako ukamuona. Baba, ninamwombea kwako kwa jina la Yesu ya kwamba kila kilisababisha afutwe kazi, ninakiteka nyara jioni ya leo, na ninaachilia kazi mpya yenye baraka zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ambaye anafanya kazi kule Uarabuni, alikuja akafutwa tu hivi, akanipigia simu ya WhatsApp akaniambia kwamba mchungaji, niombee kwa sababu mambo yamekuwa mabaya. Akanyimwa passport yake. Wacha kusikiliza vile ambavyo Citizen Radio wanasema, TV wanasema eti ya kwamba watu hawateswi kule Saudia. Wanateswa kweli, wanateswa kweli, hakuna asiyejua hivyo, wanateswa. Na kwa hivyo akawa yuko miongoni mwa wale, lakini tukaomba Mungu, baada ya siku kidogo amepata kazi ambayo ni bora kuliko ile ya kwanza. Ninachokiongea na kielewa. Nilikuwa nafanya kazi mwaka wa 2001 mwezi wa 8. Mungu akaniambia kwamba resign, uende ukahubiri Injili, ukaombee watu wangu, maana umejua kwamba naweza patia watu kazi, uende ukawaombee niwape kazi. Mpaka leo sijaona mtu mmoja nimeombea hana kazi akaikosa. Siku nyingi sana tumeombea watu kwa ibada, tukimaliza ibada anapokea simu ya kwenda kazini, na sio kazi ya hai, kazi ambayo ni njema. Ningalipenda, tuliomba na mzee mmoja hapa West hapa, akiwa anatafuta kazi anakosa. Amesoma kweli kweli, anatafuta kazi anakosa. Siku moja amepata, akipata kazi nzuri ile anataka, mtu kingine kinapiga simu kwa namba yake kwa ofisi hiyo, kinaongea sauti yake, kinasema hiyo kazi sitaki. Yapo mashetani dunia hii. Jamaa akawa siku moja wakati Mheshimiwa Martha Karua alikuwa minister wa Constitutional Affairs, akawa wanatafuta watu wa ile IEBC ya zamani. Wanatafuta watu, wakampata yule jamaa, wakamwambia kwamba umequalify, tunakupatia kazi. Yule jamaa akangoja siku ya kuitwa kazini, akaambiwa atakuita siku fulani uje kazini, maanake umequalify. Akakaa, ile siku ikapita na ikapita siku zingine kadhaa, akawapigia simu, wakamshangaa, wakamwambia hivi, sio wewe ulipiga simu hapa juzi ukasema hiyo kazi sitaki? Tulikuwa pale KU pale kwa mochari, tumeenda kusindikiza rafiki yetu mmoja alikuwa anachukua mama yake pale. Nikamwambia hiyo kitu sio kitu ya kawaida, njoo tuombe. Tukaenda pale KOS pale kulikuwa kuna kanyumba kama maombi pale KOS katikati mahali kwa nyumba ya gorofa pale. Tukashikana mikono, wakati huo tulikuwa tuna kanisa. Tukaamini Mungu akapata kazi. Sio kazi ndogo, hebu sema kazi. Akapata kazi kwa IGAD, akapewa ofisi kule Burundi, akakaa amefanya kazi miaka, wanajaribu kumwachisha, tunaomba tena, anaendelea na kazi. Nisikilize mpendwa, wewe unakataa Yesu ambaye ni suluhisho ya mambo yako yote. Kuna mambo ambayo hayawezekani kwa mganga. Waulize wale ambao tumewahi kwenda kwa waganga zamani. Na nikwambia kwamba siku moja nilikuwa na kabiashara kadogo. Hizi biashara unaziona hizi hapa unaziona. Ukiona mtu ambaye ana heshima kwa Mungu, ana shetani. Maana biashara haifanywi na mtu neutral. Kama unafanya biashara na wewe ni neutral, utafunga. Utafunga, ndio ukweli wa mambo. Kwa sababu biashara zinafanywa na watu wanaojua ulimwengu wa rohoni. Zinafanywa na mtu aliye na Mungu kweli ama mtu aliye na shetani. Nisikilize kwa makini. Nilikuwa na kabiashara kadogo pale Arusha mjini Tanzania. Nilikuwa kabla sijaokoka, ndio naelekea kuokoka.
Akili ikanijia kwamba ukiendelea hivi watakufungia kazi. Nikaamua niende kwa mganga kule Tanzania, nikaenda kwa mganga. Siku ile nilitoka kwa mganga, hakuna mtu alinunua kwa biashara yangu. Yaani ikawa kama vile nauza miiba kwa barabara, yaani hakuna hata mtu anaona ninauza nini. Mpaka jioni saa kama hizi akaja conman mmoja akanikoni kila kitu, pesa zote na kabiashara. Ninamkimbiza jamaa, anasema yule jamaa ni mwizi, nigongwe mawe. Nikakimbia na mimi ndio nimeibiwa. Biashara ikaisha. Kesho yake nikashikwa, nikapelekwa polisi, nikafanyishwa kazi, nikaamua kujiua. Jioni nimetoka baada ya kuachiliwa pale polisi, nikaamua niende nikajiue. Nimejirusha kwa barabara twice. Nissan inapita hivi nikajirusha. Ya kwanza haikunigonga, ya pili haikunigonga, ya tatu naenda kujirusha, nikasikia sauti inasema utajirusha na utagongwa kweli, lakini hautakufa, bali kile nimepanga lazima utakifanya. Baadaye ndio nikagundua kwamba Mungu makusudi yake hayapotei ovyo ovyo. Wewe unang'ang'ana, unaenda kwa waganga, unajifanya kahaba, unajifanya mlevi, unajifanya jambazi sugu. Kama Mungu ameshakuita, wacha kusumbuana na hiyo sauti. Lazima siku moja utashika kitu kama hiki nimeshika. Lazima siku moja utasimama mahali kama hapa ushuhudie Yesu ni Bwana. Njoo mapema. Ukiendelea kukaa huko utagongwa meno yapungue, eh? Na mpaka utaletwa na Bwana, kwa sababu Mungu anakutaka kwake. Hata ukienda kwa mganga yupi, as long as wewe ni wa mbinguni, hawatakusaidia. Na kama kuna mtu ako hapa anafanya biashara kutumia majini, biashara yako nimeifunga. Simaanisha kwamba nimeibind, namaanisha hivi, utarudisha milango uende kwenu ushago. Enda uambie shetani apambane na hiyo kama anaiweza. Mi nakwambia ukweli, kama kuna mtu hapa amehangaisha watu, unajuaje mtu anafanya biashara na majini? Ni wakati ambao mtu unaona wafanyibiashara wenzake anawaongelesha na kiburi, eh? Watu wakija kununua anawaongelesha vile anataka, na kesho unawaona pale ni kulogwa. Lakini kutoka leo, kama kuna mfanyibiashara wa aina hiyo hapa, sikia, naitwa Apostle Fred, nimelaani kila majini ambayo uko nayo na nimeyaamuru leo ya kupiga vibaya na ya kufanya mambo mengine sitaki kusema hapa, lakini yamenielewa. Sikia, Yesu sio story. Yesu ni wa kweli. Sababu ya kufanya hivyo ni kwa sababu ukiona mfanyibiashara mmoja anatumia majini, wafanyibiashara kama 10, 20 ambao wangekuwa kwa hiyo soko na wasaidike, huwa wanafanya biashara ya hasara mpaka wanafunga, kwa sababu mashetani majini kazi yao wanaiba customer wale watu wengine, wanawaelekea. Yaani mtu anakuja kununua kwa duka yako, anasimama nje kabisa, anaongeleshwa na kitu chenye haoni, anaambiwa usinunue hapo, anafikiria ni yeye amefikiri, anahama kwa hiyo duka, anaenda kununua ingine. Lakini kutoka leo, wangapi wanataka tufunge biashara za aina hiyo? Hebu sema kwa jina la Yesu, kila biashara inayotumia majini kwenye soko hii ninaifunga kwa jina la Yesu. Sema amen. Rusha hiyo kitu juu hivi sasa, ijitafutie njia. Hakuna mtu atasema tumemrushia yeye. Ijitafutie njia. Wale ambao wanafanya kazi namna hiyo utashangaa, utashangaa, kwa sababu Mungu akianza kufuruga huwa anaanza hivyo hivyo tu tunaongea. Lakini na wewe kama biashara yako imezuiwa, lazima na wewe urudi kwa Yesu vizuri, umwambie Bwana, nisaidie biashara, niache kusumbuliwa, niache kuteswa, niache kuuza hasara. Nasikia Mungu ananiambia kuna mtu alikuwa na biashara Akafunga. Ndugu yangu aliniambia jana alikuwa nayo, lakini nasikia kuna mtu mwingine, pamoja na wewe nitakuombea, lakini nasikia kuna mtu mwingine alikuwa na biashara akafunga kwa namna ambayo haielewi. Ukiwa pale ulipo, inua mkono wako kuelekea kwa Mungu. Nitakuombea. Labda unafanya kibiashara, watu wanafikiri ni biashara ya kweli, kumbe ulifunga biashara kubwa ukaja kufungua kibanda ama ukaja kufungua kitu ambacho ndio convenient kwako. Hebu inua mkono wako hata kama uko biashara yako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninawarejesha watu hawa. I reinstate them back to their business tonight. Katika jina la Yesu Kristo, inafunga kila mashetani yaliyowazuia kule, inawapanda kwenye biashara ambayo haitazuiwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Nisikilize, kuna mtu katikati yetu ambaye umekuwa kila ukipata pesa ikikaribia kutosha ile ambayo unataka kwa ajili ya kufanya mambo fulani, kunatokea kitu kama ugonjwa ama inatokea tatizo nyumbani. Ile tatizo ni ndogo, lakini baadaye unakuta imeondoka na ile pesa yote. Ninasikia sauti inaniambia hivi, mama ni wewe. Sawa, simama tu hapo. Na kama kuna mwingine pia simama hapo hapo tu, hapo hapo tu karibu na mimi, hapo hapo tu. Na kama kuna mwingine pia songea tu, songeeni tu ndugu zangu, songeeni tu. Kama kuna mwingine njoo. Pesa ambazo unafanyia kazi hazistahili kuwa zinatoroka bure kwako. Kuna Mungu ambaye hutulizia watu pesa zao. Kuna Mungu ambaye akitaka kuongea neno kwa maisha yako, akiongea jioni ya leo, haijalishi ni watu wangapi ambao wanaongea kinyume na hiyo neno. Kutoka leo utaona vile pesa zitatulia kwenye maisha yako. Njoo tu kama unakuja, kuja. Wale ambao unakuja njoo. Njoo tu, njoo tu. Njoo tu, kwa sababu Mungu ana kitu kipya ambacho atafanya kwenye maisha yako. Kuna jambo ambao ingawaje watu wanaona kama vile unaelekea kuisha, hautaisha. Utaanza upya na utainuka tena. Utaanza vizuri, utapaa juu. Mimi nilikuwa mwerevu sana shuleni. Ninasoma shuleni, napita mtihani kweli kweli. Nikifika form 3 nikalogwa. Kufika form 4 nikatoroka nyumbani, nikatoroka mpaka resort. Na nikaondoka. Lakini siku ile ambao Yesu aliniongelesha, tukaanza safari na yeye. Safari pole pole, pole pole. Niliwaambia juzi nilikuwa nauza mashati kutoka pale Osops. Ninaweka mashati kwa hanga. Ninatembea nazo hapa hivi mpaka Kahawa West. Naogopa kuuza huku Kahawa West mchana kwa sababu ndiko ninakokaa. So ninakuja nafika jioni jioni masaa kama hii, ninafunga shati zangu vizuri, naingia kwa nyumba. Saa zingine naingia nikiwa so discouraged kwa sababu sijauza chochote. Sijauza kitu ambacho naweza pelekea watoto unga. Na ndio maana unaona niko passionate. Mimi kwangu sipeani unga kwa sababu ninataka. Ninajua ya kwamba kidogo Mungu akinipatia ni cha kushare na watu. Ni cha kuweza kupatia mtu mwingine kidogo, na yeye ni mpande roho wa kupea wengine kesho. Maanake Mungu atawabariki sana. Sawa sawa, eh? Inua mikono yako juu. Kila mtu inua mikono yako juu. Baba, ninatangaza kuanzia leo, kila biashara iliyofungwa hapa na kila kazi iliyopotea hapa, ninatangaza urejesho siku ya leo. Ninaamuru kuanzia siku ya leo ukarejeshewe kilicho cha kwako kwa jina la Yesu Kristo. Kile ambacho kimeibiwa ninakirejesha kwako leo. Imeandikwa, watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamekuwa mateka, wamekuwa mawindo, na hapana asemaye rudisha. Inarejesha kwa jina la Yesu Kristo, inarejesha kwa jina la Yesu Kristo, inarejesha kwa jina la Yesu Kristo, inarejesha kwa damu ya mwanakondoo, inarejesha kwa jina la Yesu Kristo, inakurejeshea kilichopotea kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia leo ninamkanya mharibifu na ninaamuru kwa maisha yako ukauone uzuri wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Tukiwa tunaendelea kuomba, kama uko mahali popote karibu hapa unanisikia na ungalipenda kupatia Yesu maisha yako, tukiwa tunaendelea na kuomba, tuinua mkono wako juu nione. Kama ungalipenda kupatia Yesu maisha yako, inua mkono wako juu. Unasema, Bwana Yesu, nataka uniokoe. Inua mkono wako juu. Asante, Mungu akubariki. Simama tu hapa karibu na mimi hapa. Hapa tu karibu. Mimi ni pastor, rafiki wa walevi wote.
Mama tu hapo, rafiki wa walevi wote na rafiki wa wenye dhambi wote, inua mkono wako juu. Kama haujaokoka ungalipenda Yesu aingie kwenye maisha yako, inua mkono wako juu. Asante, asante. Mungu akubariki sana. Aya, tuombeni maombi haya nyuma yangu. Naona rafiki yangu anasongea pale karibu, naomba msaidie tu aje karibu, aje karibu, kwa sababu hakuna haja tuombe wakati ambao kuna mmoja ambaye anakuja afike ili tuombe pamoja. Amen. Karibu sana rafiki yangu, Mungu akubariki. Neema ya Bwana ikutoshe. Muone Mungu. Karibu sana. God bless you. Mungu akubariki sana. Utaona urejesho wa Bwana katika jina la Yesu. Inua mkono wako juu. Inueni mikono juu tu. Inua mkono juu tu. Sema, Bwana Yesu Mwokozi, nisamehe dhambi na makosa. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa leo. Kutoka leo mimi ni wako, nisaidie. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Sema amen. Wacheni waombee. Baba, kwa jina la Yesu, wapendwa hawa na wanaonisikiliza kwa redio na kwenye YouTube na kwenye Facebook, kila mahali ambapo wananisikiliza, yeyote ambaye ameomba maombi haya, inaomba ya kwamba Bwana ukamkumbuke jioni ya leo. Inasambaratisha kazi ya shetani. Ninawapandia baraka leo. Inatangaza kuanzia siku ya leo ukamuone Mungu kwa njia ya kipekee. Ninafungua macho ya ndani, nafungua nafsi yako na roho yako. Ninakupandia nguvu za Bwana ndani yako. Kutoka leo ukamuone Bwana Mungu ambao husikia kilio cha watu na anawavuta wakiwa mbali, akakubariki, akakuonekanie. Nakubariki kwa jina la Yesu. Nakubariki kwa jina la Yesu. Amen. Nilikuwa nimechanganyikiwa kuliko wewe. Yesu akaniokoa. Leo mimi ni mhubiri. Unaona eh? Na ninajua kwamba Mungu atakubariki. Hapa naona Mungu akiwarejeshea. Naona magari yenu yanakuja. Kama vile Mungu aishivyo. Angalia, mimi nilikuwa navuta bangi nachanganyikiwa. Nikienda kanisani watu wanatoroka. Kwa sababu nimechanganyikiwa. Sijielewi. Eh? Lakini si unaona leo nahubiri tu. Na unaona niko sawa. Eh? Na kale kagari ni kakwangu na natafuta kengine na kengine. Unaona eh? Mvuta bangi, mlevi aliyechanganyikiwa kabisa, alikuwa na max kidogo kuliko wewe. Ukimshika Yesu vizuri, atakuosha hivi, akupatie maisha mapya, akupatie njia ambayo hujawahi fikiria tena, akupatie nafasi ya kupanda kwenye ndege na kwenda safari zako, uende na ufanye mambo makubwa ya heshima na yenye baraka kwako. Wengine nyota zenu zimeenda na wabunge bandia. Urudishiwe na Bwana nyota yako, uingie mbungeni wewe mwenyewe, uingie uwakilishe watu inavyofaa. Hata kama leo unaona mambo yako namna gani, usiogope. Bwana asifiwe sana, usiogope. Naomba tusongee hapa. Tutaongeleshwa hapa, tuna rafiki yangu huyu, naomba tusongee tu hapa zote, alafu kesho lazima hata sio kesho, songeeni hapo kwa nyinyi, nitawafanyia kakitu leo. Achana na wale wengine, wale wengine ni kesho. Nyinyi nitawafanyia kakitu leo kazuri. Songeni tu hapo pale hivi, pale hivi, pale hivi, mahali ambapo Andrew amesimama na Kioko, watawaongelesha kidogo, wapatie namba ya simu tuweze kuombea, wapatie jina ili tuweze kuombea, alafu na kesho naweza kuja pale kanisani. Nisikizeni wapendwa, ninajua kwamba mnampenda Yesu. Watu wa area hii tumetumwa na Mungu kwenu. Sisi sio maadui, ni watu wa baraka kwako. Ninawakaribisheni kanisani. Tuko pale juu hapa maziwa, hapa tu juu hapa. Ukitembea tu nyuma ya hizi manyumba hapa, utaona kanisa la kioo mbele, kanisa ambayo ni ya blue, na ukija pale hiyo kanisa inaitwa CCMI. Tutakukaribisha, njoo tuabudu pamoja na wewe kesho. Tuwe na ibada, tukuombee baraka, tutamke jambo kwenye maisha yako. Mungu akumbuke maisha yako tena na tena. Njoo tu kama ulivyo na Mungu atakubariki. Mungu ndiye hubadilisha watu, haubadiliki ndio uje kanisani. Njoo vile ulivyo Na Bwana wa neema atakubariki na atakushika mkono na atakuelekeza kwenye njia ambayo iko mbele, na utamuona Mungu kwa namna ya kipekee. Aha, hawa watu ni wangapi? Nasikia kuwapatia, si kwa nini niko na neema ya kupeana unga hivi, lakini nasikia kuwapea moja moja hivyo, kila mtu, kila mtu aende nyumbani. Nataka hao ni watu wangapi nihesabie, Vitalis? Eh? Sita. Watu sita. Aha, pale kuna duka mbili. Kuna duka mbili ama ni tatu zinauza unga. Mnataka kwenda kununua kwa duka gani? Kujeni hapa mchague duka moja pale, kwa zile ni duka ziko pale hivi. Mchague moja mniambie ni gani. Kujeni hapa mniambie. Aha. Ni wapi? Sema. Wewe unataka gani? Kwa duka gani unataka kwenda kununua? Ah, nichagulieni moja. Hiyo unga itatosha. Hiyo unga itatosha. Bwana Yesu asifiwe. Ningalipenda ili tuweze kufunga mkutano, lakini hatuwezi funga wakati ambao na rafiki mchungaji rafiki yangu hapa ambaye ningalipenda awasalimie, alafu yeye ndiye atatufungia kwa maombi na aturelease twende nyumbani. Alafu kesho njoo tukutane tu na wewe hapo kanisani, tutembelee tu, niambie pastor, nilikusikia pale chini na nimekuja kwa ajili ya ibada. Njoo tu, hakuna mtu atakuharass, utaabudu vizuri na Mungu atakubariki. Karibu mchungaji, ngojea tu hapo. Saa 2 asubuhi. Thank you. Saa 2 asubuhi, njoo pale saa 2 asubuhi mpaka saa 3 maombi, alafu kuanzia saa 3 tunaingia kwenye ibada kamili. God bless you.
Bwana.